Lowassa naye ameendelea na kampeni zake katika mikoa ya Kusini. Katika mkutano wake mkoani Lindi amesisitiza azma yake ya kupitia upya mikataba ya gesi. Lowassa amesema endapo atachaguliwa kuwa rais, ataunda kamati ya kuchunguza mikataba ya gesi kuhakikisha haki inatendeka.
Nalifahamu tatizo la gesi. Serikali yangu itakapoingia madarakani itaita mikataba yote ya gesi na mafuta. Tutaunda tume, kwa Kiingereza inaitwa ombudsman, ambayo itachunguza, je, Mtanzania amepata haki yake katika mkataba huu? Je, mzungu ameondoka na kiasi kidogo au kiasi kikubwa? Kama ni kikubwa tuzuie, kama ni kidogo tuweke sawa sawa. Lakini la msingi ni kuhakikisha mali hii, mafuta haya, gesi hii inamfaidi mtu wa Mtwara na mtu wa Tanzania kuliko mtu wa nje.
Katika mkutano huo, mgombea ubunge jimbo la Lindi mjini kupitia CUF ambaye pia ni sehemu ya Ukawa, Salum Barwan, amelalamikia ujio wa gesi na mafuta ulivyoathiri maisha yao kwa madai ya ardhi yao kuchukuliwa.
Tunakuomba ukiwa rais wa nchi hii, jambo la kwanza ni kukununua mikataba yote ya ardhi ambayo imeuzwa kwa bei poa. Lakini jambo la pili, kwamba tuliahidiwa, Kikwete alikuja na ahadi zake tano. Alituahidi bandari, soko kuu la Lindi, viwanda vya korosho ambavyo wamiliki wao sasa hivi. Tunakuomba Mheshimiwa Lowassa, tutakapokuwa kupa dhamana ya kuongoza nchi hii, tunataka viwanda vyote vya korosho vilivyo kusini, hususan Lindi, vifanye kazi kwa maslahi ya wananchi wa Lindi.